Mheshimiwa DC, nadhani katika watu ambao wanaweza kuwa wamefurahi inawezekana ni mimi zaidi. Ninasema hivyo kwa sababu ninamuona hapa, naomba tu nimtambulishe kwako kakaangu Gabriel. Mimi na yeye ndiye tulianzisha ujenzi wa kituo hiki. Na kwa bahati mbaya sana, baada ya majengo ya madaktari hatujaongeza kitu kingine. Kitu ambacho Chacha amekisema, na Chacha unaomba usikie, mimi sina ugomvi na Waitara. Sina. Kwa sababu hii moja, Magoto nyumbani kwetu, Nyakonga ni nyumbani kwetu, kwa sababu ilikuwa kijiji kimoja. Sijawahi kusimama mbele yenu nikasema nataka ubunge, au nimesimama? Sijawahi. Isipokuwa wamenitangaza wao. Sasa kama mtu amekuita unafanyeje? Sijawahi. Malema anajua, katibu wa chama anajua, sijawahi kusimama tawi hata moja, kijiji hata kimoja, kitongoji kimoja, nikasema nataka ubunge. Lakini wamenitangaza na mimi nimefurahi kwa sababu sasa hivi najulikana jimbo zima. Ya pili, Mheshimiwa DC, mimi ni mwana Tarime. Naipenda Tarime, nina wivu na Tarime, na nikitaja vitu nilivyofanya hata mbunge mwenyewe anajua hawezi kusimama mbele yangu. Anajua. Hivyo lazima tushirikiane sisi wananchi wa Tarime kujenga jimbo letu. Haiwezekani hivi nitiruki unakwenda peke yako, kesho kutoka hakuna unayemwacha. Mimi nilipaswa kama anavyosema DC wangu wa Tunduru, tukae na Waitara tupange jinsi ya kuendeleza hapa. Sio kutafutana. Sio kutafutana. Alipokuwa Chacha wangu marehemu, tulikuwa tunakaa naye, mnakumbuka miradi ilivyokuwa inakimbia huku. Alipokuja Mwera tulikuwa tunakaa naye, mnakumbuka miradi ilivyokuwa inakimbia huku kwetu. Kibarabara ya Nyakalima tulifungua enzi hizo, sasa hivi haipitiki. Barabara ya kwetu Kei, unajua, ingawa huwa unaogopa kusema ukweli. Hii barabara ni mbovu kwa sababu ya ubishi wa kwetu hapa. Sasa mimi leo nimekuja juzi, vitu naleta mizigo nyumbani, barabara imeshindikana, nikazungusha huku. Hivi kweli nitajisikia vizuri? Siwezi kujisikia vizuri. Hawa ni ndugu zangu. Kei ni shahidi, niliomba hela milioni 378 ili kituo hiki kipanuke. Tulijenga hali ikiwa mbaya. Wakati huo tunajenga hiki kituo, hatukuwa na hela, tulikuwa tunabembeleza. Leo hela zipo. Kei unakumbuka, baada ya kuomba hilo, mheshimiwa mbunge akapiga simu, hela isije Magoto, mtaniona maana huku ni kwetu, lazima niumie. Nimeleta umeme huku nikatukana mpaka bungeni, anapeleka kwa watu wanane. Watu wanane Magoto, hata walikuwa wawili wanastahili pia. Hawezi ukaniambia watu wanane. Kwa mimi naumia, naomba niseme leo. Naumia kwa sababu ninachotaka kije Tarime hasa kwetu ninapingwa. Shule hizi za sekondari, Mheshimiwa DC unajua, DC huyu ni mgeni, K unajua, katibu inawezekana hujui. Nilileta shule kwa kuomba, maana sina hela mimi, naomba serikalini kama anavyosema mbunge. Na bahati mbaya kipindi hicho mimi nilikuwa nagawa hela za nchi nzima. Nilikuwa kamishna msaidizi wa bajeti wa kugawa hela nchi nzima. Nikasema pelekeni sola Manga, pelekeni sola Mbogi, pelekeni sola Magoto, peleka sola Bungulere. Nilikuwa naangalia Tarime yetu, sio kwa ajili yangu. Mimi sina, yani kwa sasa hivi Mheshimiwa DC wangu amesema mimi ni katibu mkuu. Unajua mimi nimeapa kwa rais kwamba nitalinda kila kitu kwa ajili ya manufaa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni mteule wa nani? Kwa hiyo nami ningependa nikija nyumbani angalau mnipe heshima ya kwamba mimi nami ni mwenzenu, nisaidie kile ninachokusaidia. Shule ya sekondari Magoto, mwalimu mkuu nimemuona hapa. Niliweka umeme mimi mwenyewe kwa gharama ya serikali milioni 100, hakuna aliyechanga hapa. Mko hapa mnajua. Shule ya sekondari ya Borega hapa, nimekuja nimekaa na wazee wa Bukira, Borega A na Borega B, nikaambia tujenge shule ya wasichana hapa. Nikawaambia kama madarasa yatakuwa Bukira, basi mabweni yawe Nyabasi, na hamtapigana, na hawajawahi kupigana. Hela za kwanza milioni 900 nilileta kwa kutumia serikali.
Nilipewa nafasi na mwezi wakati ule Mheshimiwa Pinda akataka nimpelekee shule kwake. Mimi nikasema sasa unapeleka kwa Pinda ya wasichana, kwani isipeleke kwetu Tarime? Mimi ndiye ninayezigawa. Sasa hanokora hiyo watu wanaona wivu. Kwani kwa nini tunaonea wivu kwetu? Tarime itajengwa na wana, tusionane wivu. Tusionane wivu. Na niombe kabisa nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge na kuheshimu na kutii mpaka siku bunge litakapovunjwa. Kuna shida niambieni. Mimi mkiniambia leo tupeleke umeme hapa na pale, dakika mbili tu nitawaagiza watapeleka. Lakini nikifanya hivyo anasema anataka ubunge. Hapana. Mnarukaruka watu wazima, anataka ubunge, anataka ubunge. Kama ningetaka ubunge kwani ni kosa? Si hapa ni kwetu? Kwani ningetaka ubunge ni kosa? Imeandikwa wapi? Isipokuwa na mheshimu mbunge mpaka tarehe 30 bunge litakapovunjwa. Kama ni kuingia tutaingia, lakini kama sio hatutaingia. Lakini lazima tumheshimu kwa sababu yeye ndiye mwenye mamlaka kwa sasa. Lazima tumheshimu. Ila na wao waniheshimu. Kumanyuni kwa kike binage. Ukibaga kabisa. Kwa hiyo mimi wasipendi utani. Uniko kike binage, tumte utani. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa DC, naomba nikuhakikishie wewe na timu yako, muombe lolote, tushirikiane popote. Na mimi ningefurahi sana nikisema kuna kitu fulani kinaenda mahali, Mheshimiwa mbunge Waitara atangulie, mimi kazi yangu ni kumsindikiza. Sina shida. Haiwezekani barabara ya kuja kwetu siwezi kupita, haiwezekani, ni Chinsoni. Alafu mimi najidai kule mimi ni katibu mkuu, lakini barabara ya kwenda kwa katibu mkuu haipitiki. Alafu nikiomba anasema anataka ubunge. Sasa jamani, nisiende hata likizo. Mimi nikija likizo, Mheshimiwa DC na katibu wa chama umesema kwa uchungu. Nikija kuwasalimia ndugu zangu, nikionekana hapa ya kimsingi, naisema open wala siogopi. Mimi sasa hivi ninachong'ang'ana ni kwamba hii barabara Waitara hiyo, na wewe ukinisaidia kusema nitashukuru, kutoka Kemakorere kwenda nani huku Borega, angalau iwekwe hata kalami kale kadogo kadogo. Hilo ndio shida yangu. Lakini shida hiyo si kwa sababu ya ubunge. Naomba ieleweke. Ni kwa sababu huku ni kwetu. Mimi ukija nyumbani kwangu Waitara anajua, kule Dar es Salaam, ukifika tu kwenye barabara ya kwenda nyumbani kwangu imeandikwa barabara ya Maswi na ina lami. Sasa kule nina lami, kwenda kijijini kwetu sina. Mimi katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, mahakama zote 961 ziko chini yangu, majaji wote 150 wako chini yangu, watumishi wa mahakama 6270 wako chini yangu. Nashindwa haka barabara kadogo ka bilioni 10. Tushirikiane na wewe Waitara. Alafu ukiona inakuja wahi kusema.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.